Yaani hao watoto wananichukuliaje mimi? Wanaondokaje hapa nyumbani bila kuniaga? Yaani leo watanikoma, nitawavuta masikio mpaka waone cha mtema kuni. Mzigo nishauweka store, Abduli. Nyie pumbavu na nusu, nyie watoto, nyie kunguru, mnatoka wapi hamjaniaga hapa asubuhi? Shikamoo mama. Shikamoo ya nyoko, umeshindwa kunisalimia asubuhi ndo unanisalimia sasa hivi. Niambieni kwanza mnatoka wapi? Tulienda sokoni, sasa hivi hapa tunatoka sokoni, tuenda kununua bidhaa za ndani. Sasa huko sokoni ndio muondoke hapa bila kuniaga? Hasa hasa wewe mwenye misuko kama utumbo wa kunguru wewe. Mmeondoka hapa asubuhi mnakurupuka tu bila kuniaga, au hii nyumba ni ya kwenu sasa hivi? Naongea na nyie, msinitolee macho. Nawauliza kwa nini mmekurupuka tu hamjaaga asubuhi, kwa nini? Ngoja niende nikavae nguo kwanza. Yaani mmenichanganya ubongo nyie, alafu ngoja nikitoka huko ndo mtanijua mimi ni nani. Mimi hata siogopi, maana babako ndo alinituma niende sokoni. Anatutisha tu huyu, hawezi akatufanya chochote, maana tulienda sokoni kununua chakula. Sasa tungekaa tu hapa tunamsubiri hadi aamke tumwage. Dada, nipatie chumvi na magadi ya 500. We mwanaume, kumbe hiyo ndo kazi unayofanya ukiwa huku? Yaani mimi namhudumia mteja, wewe unamwekea sign sijui mnachekeana chekeana. Hivi unanijua vizuri? Halafu we dada, huyu ni mume wangu. Mchezo wa kumwekea sijui signal, sijui unampenda, unaonyesha saini gani sijui sikuelewi. Nitakuja kukunyoa nywele zako hizo kama medusa. He, we mama, mimi sijamfuata mume wako, nimefuata chumvi hapa. Nipe chumvi niondoke. Nataka chumvi, chumvi nenda kachukue kwa bibi yako. Hatuuzi chumvi hapa, toka. Mke wangu, mbona unafukuza wateja sasa? We kibenteni, tulia. We hauruhusiwi kuongea chochote hapa. Niache mimi mwenyewe. Mimi si ndo mwenye pesa. We na kuhusu nini? Kumbe huu ndo mchezo unaofanya huku dukani. Sasa kwa taarifa yako, nitaweka hapa mfanyakazi. Wewe nitakufungia nyumbani. We binti, tuliza mshono. Leo napika mwenyewe pilau, sitaki kusumbuliwa. Siondoki popote leo, nashinda hapa hapa. Napika mwenyewe pilau na namwekea mwenyewe mume wangu. Usinitolee macho kama umelamba kisu. Nimekwambia leo napika mwenyewe hapa pilau, sitaki kusumbuliwa. We kakae huko sebleni. Sawa mama, itakuwa vizuri, we pika. Unajua Alex, mimi nakupenda sana, lakini ugomvi wetu mimi na wewe ni wanawake. Sitaki unichanganye na mwanamke wowote. Mimi ni mtu mzito sana. Mimi nitakupa kila kitu unachotaka. Ukitaka pesa nitakupa, magari nitakupa, ukitaka nikujengee nyumba nyingine nitakujengea. Wewe sasa utulie na mimi. Mimi nimekuelewa Suzana, na pia nakupenda sana pia. Sitaki nikupoteze, ni mwanamke ambaye unanisaidia sana, unanipa pesa, unanisaidia kila kitu ninachotaka mimi napata. Sina shida ya kuwa na kazi sasa, maana napata kila kitu kutoka kwako. Ya nini kazi? Kwa hiyo mimi nitatulia na wewe, wala sitakuwa na michepuko tena. Yaani wewe unaongea vizuri hapa, lakini nikitoka tu hapa tayari anaingia mwanamke mwingine, yaani tunapishana. Kwa hiyo sitaki, yaani nikija kukukamata siku nyingine, yaani mimi na wewe sasa mahusiano yatakuwa nakwisha, kwa sababu hutazipata tena pesa zangu na wala sitakubali kukupa hela yangu ya bure, kwa sababu unanichezea akili. Hapana Suzana, mimi nishaona wewe unanitosha sana, sitaki mwanamke mwingine tena zaidi yako. Sawa, mimi nimekuelewa. Na leo nataka unifanyie moment mpya tu ambazo sijawahi kuzipata kutoka kwako. Nataka mpya mpya, matilio mapya unipe. Usijali, utayapata leo.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly
Leo nipo lonely sana hapa nyumbani. Sijui nitaweza kukaa hapa siku mzima. Itabidi niende tu kwa Alex leo, nikalale huko huko.
alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
Hiki chakula cha leo mbona sikielewi? Huyu mwana harusi kapikaje hiki chakula? We mwana harusi, ulikuwa unasinzia nini leo? Maana hili pilau limezidi. Sijawahi kula pilau baya kama hili. Pilau la uchungu kama nakula majani ya mwarobaini. Baba, hilo pilau sijapika mimi, kapika mke wako.